فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, ikiwa mtu katika ujana wake alikuwa amepuuzia kufunga mwezi wa Ramadhani kiasi miaka miwili mitatu, yani Ramadhani mbili au tatu hakufunga bila udhuru wowote, ujana tu umemchukua katika hilo. Je, baada ya kuwa sasa amejua nini cha kufanya, nini muhimu wa somo na mengineyo, analazimika kulipa zile somo ambazo alikuwa hafungi katika zama za ujana wake? Aljawab, naam, as-sahihu innahu yajibu alayhi qada'u ma fatahu min jami'i shuhuri, ay shuhuri Ramadhan, lianna alfardha la yasqutu illa biadaihi. Jawabu ni kwamba naam, inamlazimikia kulipa Ramadhani zote alizokuwa hakuzifunga yule, kwa sababu hakuwa na udhuru wa kisheria unaomruhusu yeye kuacha kufunga, na wala hakuwa na udhuru wowote ule wa kumfanya kwamba asilipe baada ya kujua. Kwa hivyo kuto kujua au kupuuzia au ujana si sababu, na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala amewajibisha kulipa saumu hata kwa aliyekuwa mgonjwa baada ya kuondoka maradhi yake, na vile vile aliyekuwa katika hali mathalan ya uzazi atalipa saumu yake vile vile, kwa sababu udhuru umeondoka. Vipi huyu ambaye hana udhuru aina yoyote, si mzazi wala hakuwa katika ada ya mwezi wala hakuwa mgonjwa wala hakuwa msafiri, vipi asilipe? Hali hata msafiri bado ameamrishwa na Allah mtukufu kulipa baada ya kuwa amerudi katika hali ya utulivu katika mji wake. Kwa hivyo asili ni kwamba inalipwa saumu ambayo anadaiwa, na hiyo ndio kauli sahihi zaidi katika fatwa, kama vile katika hadithi ya ule mwanamke akiitwa Khuthamia alipokuwa amemtaka ushauri Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kumhijia mzazi wake baada ya kuwa amefariki. Alikuwa ameweka nadhiri ya kuhiji mzazi, lakini akafa hali ya kuwa nadhiri yake hakutekeleza. Akauliza, je, nimlipie kwa kumsafiria safari ya hija? Akamwambia, naam, faqdhi falainullahi ahaqu bilwafa, kwamba mtekelezee hilo kwa sababu deni la Mwenyezi Mungu lina haki ya kulipwa. Kwa hivyo ikiwa nadhiri pia imewajibika kulipwa hata kwa yule aliyekuwa ni mrithi, kwa niaba yake yule ambaye ni mrithiwa, basi hili mimbabi aula kuwa linalazimika kulipwa kwa sababu ni deni ya fardhi ambayo kaiacha mtu bila ya kuwa na udhuru wote. Waljahlu fi dini laysa udhran, na kutokujua si katika nyudhuru za kisheria. Na kadhalika, huyu hakuwa kwamba hajui, anajua, lakini ujana wake umempelekea kufanya hivyo. Kwa hivyo lazima alipe somo kwa kidaiwa zote kwa taratibu, kwa kiasi awezavyo, lakini afunge kwa kulipa siku 30 30. Ikiwa mwaka utafunga 30, mwaka ujao 30 nyingine akafunga katika miezi mingine ya kawaida kwa kuwa analipa, basi itamjuzia kwake. Au akifunga ndani ya mwaka mmoja miezi mitatu isiyo mfululizo kwa kadri ya uwezo wake, basi hiyo itakuwa imelipa na itakuwa dhima imeondoka. Vinginevyo dhima mbele ya Allah atakuwa nayo, kwa sababu ni deni la fardhi ambayo ni nguzo katika nguzo tano za Uislamu. Wallahu ta'ala alam.